Sin. Kam shurutu swala, sharti za swala ni ngapi? Na sharti ni kitu kinachokuwa nje. Sharti uingie Tanzania lazima uwe na pasipoti, uwe umegongewa visa huko ulikotoka ndio uingie Tanzania. Na sharti za swala, kabla hujaingia kwenye swala, kuna sharti ambazo unazotakiwa uzifuate. Kwa hiyo sharti ni kitu ambacho kiko nje ya mashuruti. Sasa shekhe anasema jawabu shurutuha khamsatun, sharti za swala ni tano. Zikitimia hizi tano, sasa unaruhusiwa kuswali. Al-awwal, wanasema sharti la kwanza kabisa at-tahara min al-hadath al-akbar wal-asghar, ni mtu kuwa ana tahara ya uchafu mkubwa au uchafu mdogo. Uchafu mkubwa ni janaba, hedhi na nifasi. Huu unaitwa uchafu mkubwa. Uchafu mdogo ni kitendo cha kukosa udhu tu, huu unaitwa uchafu mdogo. Kwa hiyo al-awwal, sharti la kwanza ili uweze kuswali, at-tahara, kwanza uwe umesafika min al-hadathi al-akbar, uwe umesafika na uchafu mkubwa, wal asghar, na uchafu mdogo. Ukiwa umesalimika na uchafu mkubwa na hauna uchafu mdogo, wewe hapa ni tahir, wewe mtu uko safi. Kwa hiyo sharti la kwanza utakuwa umetimiza la swala. Athani, sharti la pili, taharatul badani wathaubi wal makani minan najasati. Sharti la pili ni usafi wa mwili, mwili uwe safi, wathaubi, na nguo ziwe safi, wal makani, na pale unapotaka kuswali, pale pahala ulipoandaa kwa ajili ya kuswalia pawe pasafi. Usafi huo tunaokusudia nini? Minan najasati, kusiwe na najisi. Nini tofauti ya sharti la kwanza na la pili? Mtu anaweza kuwa hana uchafu mkubwa wala hana uchafu mdogo, lakini akawa na najisi. Sisi tumeelewa? Yaani mtu anaweza kuwa hana janaba na anao udhu, lakini ana najisi. Najisi hiyo ima iwe kwenye nguo au iwe kwenye mwili, lakini udhu nao. Wewe umetoka kutawadha, udhu nao, umekaa unaongea, umemshika mtoto, maana kakukojolea mguuni au kakojolea nguo. Sasa hapa tunakwambia ukatawadha. Wewe hujaribikiwa udhu, udhu nao, lakini ima ni mwili au nguo imepata nini? Imepata najisi. Kwa hiyo utaona tofauti ya sharti ya kwanza na sharti la pili, usije ukachanganya mambo. Kwa hiyo sharti la pili, at-taharatul badani, ni usafi wa mwili, wa thaubi, na nguo unazotaka kuswalia, wal makani, na pale pahala ulipoandaa kuswali, mina najasati, pawe pasafi, hapana najisi. Mwili wako najisi hauna, nguo zako najisi hazina, na sehemu unayotaka kuswalia najisi hakuna.
Wewe umetoka nyumbani umetawadha, kata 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 kata, umefika njiani hujaona, umekanyaga kinyesi cha binadamu. Wewe tayari ushabeba nini? Najisi. Sasa huwezi kuswali na hii najisi ipo mpaka uiondoshe. Huambii ukatawadhe, itoe. Ukiitoa basi wewe endelea na mambo yako. Sharti la tatu, athalithu satrul aura. Sharti la tatu, unataka kuswali lazima ujistiri, uvae mavazi yatakayokustiri. Na tushazungumza nyuma auratu rajul wa aurati almar'a, utupu wa mwanaume na utupu wa mwanamke. Kwa hiyo lazima ujistiri. Al-aura, satrul aura ni sharti la kuswali. Wewe kama unakuja msikitini kuswali, umevaa nguo imepasuka pasuka kwenye magoti kama walivyokuwa wanavaa wakati wa nyuma vijana, jinsi imechanika imechana chana kusudi huko kwenye magoti huko, mpaka kwenye mapaja huko imechana chana. Hii ghairu satir, hii haijastiri, haijakustiri. Sisi tumeelewana? Au mtu amevaa nguo lakini inaitwa saiduni, amevaa suruali imemtaiti kisawasawa, yani yule alivyovaa suruali na mguu ndio hivyo hivyo ulivyo. Hii haitwi umejistiri. Sisi tunaelewana? Na wanawake wengine wanapita barabarani wamevaa suruali hivyo hivyo tu. Yaani nguo yoyote inayokuchora maumbile yako kamili, wewe hujajistiri. Hujajistiri. Hata ukiswali na hiyo nguo, swala yako ni bure. Sawa? Tutasoma mbele huko sharti za kujistiri. Ayamna idraka launul bashar. Kwanza hiyo ni nguo ambaye inazuia mtu kuona rangi ya ngozi yako, yaani isiwe shafafu, isiwe kama kioo, nguo nyepesi. Hapana. Kwa hiyo sharti la tatu, satrul aura, ni mtu kustiri, kujistiri, kuvaa mavazi yanayokustiri wakati unataka kuswali. Arabiu, sharti la nne la swala, maarifatu dukhuli alwaqti. Shekhe anasema ni kuwa mjuzi wa kuingia wakati wa swala unataka kuswali. Uwe unajua hii swala ninataka kuswali wakati wake umeshafanya nini? Umeshafika. Sio unaswali tu juu huu ni wakati wa swala gani? Maarifatu dukhuli alwaqti, mtu awe anajua kwamba wakati wa swala sasa umefanya nini? Umeingia, sasa naweza kuswali. Atakayeswali nje ya wakati sio swala. Atakayeswali nje ya wakati sio swala. Yaani mtu hata kama amekwenda sehemu kadhania kwamba labda saizi ni saa 7, akasema ngoja mimi ni swali kabisa, ghalabati dhani yake anasema hii saizi ni saa 7 hii. Labda alitiwa mahabusu, aoni jua aoni nini, akasema hii saizi ni saa 7, akaswali. Anamaliza kuswali, anakaa baada ya saa 1:30 mawili, anasikia adhana ya dhuhuri, Allahu Akbar. Hawezi kusema mimi nishaswali. Lazima uswali tena kwenye wakati wake.
Huwezi kusema sasa mimi si nisha swali. Hakuna swala inayoswaliwa nje ya wakati. Hakuna swala inayoswaliwa nje ya wakati. Alkhamisu, sharti la tano, istiqbalu alqibla, ni sharti kuelekea kibla. Ili swala yako iswihi ni sharti uelekee kibla. Kabisa, sharti uelekee kibla. Huwezi kuswali tu ukasema tu mimi naswali tu popote. Hakuna hicho kitu. Ni katika sharti za swala kuelekea kibla. Ndio maana utaona misikiti yote ina mwelekeo mmoja. Huwezi kwenda msikiti ukakuta huu kibla chake hiki na mwingine ukakuta kibla chake kiko kule, kama nyumba zingine za ibada, kila moja imeelekea ina wale wapenzi walipotaka ielekee. Sisi sheria, nyumba zote za ibada zitakuwa na mwelekeo mmoja basi, kwa sababu ni sharti la kusihi swala kuelekea kibla. Ni sharti la kusihi swala kuelekea kibla. Na haya yote unayafanya ikiwa unaweza. Sharti zote hizi zitakuwa sharti kwa yule ambaye anaweza kuzitekeleza. Sawa? Taharatu min alhadath alakbar wal asghar liman qadira tatahhur bihi, kwa mtu ambaye anaweza kujitoharisha. Lakini mtu ambaye amekuta majanga kiasi kwamba hawezi kujitoharisha, sheria inasema fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kadiri ya uwezo wako. Wewe una janaba, wamekuja watu wamekukamata, wakakufunga kamba, wakakupiga, wakafanyaje, muda wa swala umefika, huwezi kutayamam, huwezi kuoga, huwezi ukasema mimi si swali eti kwa sababu na hadathul akbar au asghar. Utaswali hivyo hivyo kwa sababu huo ndio uwezo wako kwa wakati huu. Mwenyezi Mungu atakusamehe. Sisi tunaelewana? Lakini mtu ambaye mwili wake una najisi, kama ilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaswali, masahaba akamuona, akavua kiatu cha kushoto na cha kulia vyote kavitupa pembeni, nao akavua viatu vyao vyote akavitupa pembeni. Mtume alipotoa salamu akamwambia, mbona mmevua viatu? Wakamwambia, tumekuona wewe umevua. Akamwambia, mimi amekuja Jibril kaniambia moja ya kiatu chako kina najisi, kwa hiyo sikujua ni cha kulia au cha kushoto, kwa hiyo ndio maana unaona nimevua vyote. Sasa swala itaharibika kwa mtu akiwa na najisi, akijua hiyo najisi ndani ya swala. Lakini umeshamaliza kuswali, baadaye ndio unarudi nyumbani, mkeo anakuambia, umevaa hiyo kanzu wewe, si alikojolea mtoto hii? Wewe ushamaliza kuswali, haurudi tena kuswali. Si tunaelewana? Ili swala ibatilike, uwe unatambua kwamba nina najisi au nguo niliyovaa ina najisi au pahala ninapotaka kuswali pana najisi. Lakini kama hujui, umeswali na najisi zako hujui, umemaliza swala, umetoa assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, mtu anakuambia baadaye, bana, naona kama hii nguo yako kama vile ilikuwa na najisi. Wewe lam takun taalam, ulikuwa hujui hiyo najisi. Swala yako ni sahihi, wala hurudishi hiyo swala. Hii ni tofauti na mtu hana udhu. Tofauti kama umeswali huna udhu, Utarudia kuswali. Kwa hiyo tutofautishe vitu viwili hivyo. Najisi ni kitu kingine na kutokuwa na udhu ni kitu kingine. Hata sharti la tatu, kustiri, kujistiri, yani kuvaa vizuri wakati wa swala. Satrul aura liman qadira alayhi, kwa mtu ambaye anaweza kujistiri. Mtu ambaye hawezi kujistiri na wala hana mtu wa kumsaidia kumstiri, ataswali ala halihi, ataswali jinsi alivyo. Ataswali jinsi alivyo. Wewe umeenda sehemu watu wamekuteka, wamekuchukulia nguo zote na ulizokuwa nazo kwenye maungo wamekuvua zote, wameondoka nazo. Una ngozi, una majani, una nini, chochote hakuna. Utaswali pamoja. Wanazuoni wamehtilafiana, unaswalije? Wengine wanasema hautorukuu, hautosujudu, maana yake usije ukaleta taharuki. Wengine wanasema utakaa tu, au kwa kusujudu na kurukuu na kusujudu utaashiria. Bwana. Na imamu wenu atangulii, imamu anakuwa yuko katikati kama mko wengi. Mnapiga safu moja tu hapa na huko, hakuna kutangulia. Mambo hadharani. Hakuna kutangulia, wote mnapiga safu moja tu, imamu anakuwa yuko katikati pale. Wengine wakasema hawa watu watachimba shimo la kufukia mpaka kwenye kitovu hapa. Chimba shimo, unaingia mle kwenye shimo, unafukia, afu unapiga ibada zako pale. Zote ni rai za wanazuoni kuhakikisha kwamba unapata ile stara. Sisi tumeelewana? Lakini ikitokea washenzi wamechukua nguo zako, utaswali muda ukifika hivyo hivyo, hata kama nguo huna utaswali. Arabiu maarifatu dukhuli alwaqti, ni kujua muda wa kuingia wakati wa kuswali. Walkhamisu, na ya tano, istikbalu alqibla, ni kuelekea kibla kwa mwenye kuweza. Uko kwenye chombo cha usafiri huwezi kuelekea kibla, swali kule kule unakoona kwamba huwezi kupata kizunguzungu na kuanguka. Wewe una udhuru. Una udhuru. Kwa hiyo yote haya, hizi sharti zote tano, liman qadira alayhi, atazifanya mtu ambaye ana uwezo wa kuzitekeleza. Sasa mtu ambaye ana uwezo kutekeleza hizi sharti tano alafu asitekeleze moja katika hizi, swala yake haiwezi kusuhi. Swala yake haiwezi kusuhi.